Mabao mawili ya Stephane Aziz Ki, bao moja la Clement Mzize Walid na lingine la Maxi Mpia Nzengeli yalikamilisha ushindi mnono wa Yanga wa mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mechi yao ya ugenini ya raundi ya 28 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Habari kubwa inaweza isiwe ushindi huu kwa sababu Yanga kabla ya hapo tayari walishajitwalia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023-24. Tangu walipowafunga Mtibwa Sugar, maana yake Yanga walitimiza pointi 71 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Na Yanga walifikia hatua hiyo ya kujihakikishia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na mechi tatu mkononi. Kwa sababu hiyo, mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni kukamilisha tu ratiba, kwa maana uzito kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara haina athari zozote. Hata kama wangefungwa, wangetoa sare au kama walivyoshinda, bado wao ni mabingwa tu. Lakini pengine habari kubwa leo hii yaweza ikawa mosi juu ya heshima kubwa aliyopewa kocha wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi. Yanga walitambulisha mapema mechi yao hii ya ugenini kwamba wenyewe wao wanaita Gamondi Day, siku ya Gamondi, kwa maana kwamba kumpa heshima yake kocha wao huyu ambaye ndo msimu wake wa kwanza anaongoza wanajangwani wananchi Yanga, na kisha akawapatia ubingwa zikiwa zimesalia mechi tatu kwao kabla ya kukamilika kwa mechi 30 za ligi kuu. Lakini habari nyingine ya pili kubwa pengine ni juu ya ujasiri wa kocha Miguel Gamondi katika uundaji wa kikosi chake. Leo hii alitumia wachezaji kadhaa ambao kwa kawaida huwa hawaanzi katika kikosi chake cha kwanza. Golikipa Abutalibu Msheli huwa haanzi mara kwa mara. Tunafahamu sote kwamba Djigui Diarra ndiye hucheza mara kwa mara katika nafasi ya golikipa. Lakini namba 2 alicheza Kibwana Shomari badala ya Kouassi Attohoula Yao ambaye hucheza mara nyingi zaidi. Mabeki wa katikati alikuwapo Gift Fred, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda ambaye naye huwa haanzi mara kwa mara. Katika viungo kulikuwapo na Jonas Mkude Nungunungu, naye huwa haanzi mara kwa mara, lakini alikuwapo leo hii kikosini. Pamoja naye walikuwepo kina Skudu Makudubela, huwa haanzi mara kwa mara, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini. Alikuwepo Faridi Musa, naye huwa haanzi mara kwa mara. Lakini mwisho wa siku Yanga bado wakapata ushindi wa mabao 4-0. Yes, habari nyingine kubwa ni juu ya Stephane Aziz Ki kupachika kwake mabao mawili. Maana yake ni nini? Maana yake alifikisha idadi ya mabao 17 kwa sababu kabla ya mechi alikuwa na mabao 15. Katika vita yao, katika kasi yake ya kuhakikisha anamaliza akiwa mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye na swaiba wake Faisal Salum Feitoto wa Azam ndio ambao wamekuwa wakifukuzana kukikimbiza kiatu hiki cha ufungaji bora. Faisal Salum Feitoto baada ya kufunga goli katika mechi walioshinda 2-0 dhidi ya JKT Tanzania jana, maana yake alifikisha mabao 16 na kumwacha Stephane Aziz Ki ambaye kabla ya mechi za raundi hii wote walikuwa wamefunga mabao 15. Lakini Stephane Aziz Ki leo hii katika kujibu mapigo akapachika mabao mawili na hivyo amemwacha bao moja huyu Faisal Salum Feitoto. Maana yake ana mabao 17 huku Faisal Salum Feitoto akiwa na mabao 16. Ikumbukwe msimu uliopita mfungaji bora Fiston Kalala Mayele akiwa ametoa kiatu hicho na mwenzake Saido Ntibazonkiza wa Simba, wote walikuwa wamefunga mabao 17 baada ya mechi 30 kukamilika. Lakini hivi sasa bado mechi mbili, Stephane Aziz Ki amefikisha idadi ya mabao ambayo wafungaji bora msimu uliopita Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza ndio waliowafikisha. Maana yake ni nini? Anayo fursa ya kuongeza akaunti yake ya mabao katika mechi mbili zilizobaki za Yanga ambazo ni dhidi ya Tabora United, lakini pia dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Ataweza kuongeza, hilo ni swala la kusubiri. Lakini pia Faisal Salum Feitoto mwenye mabao 16 anayo fursa pia ya kuongeza mabao kwa sababu bado ana mechi mbili kabla ya kutimiza mechi 30 kwa klabu yake ya Azam. Lakini leo ilikuwa vipi? Mwingine anaweza kusikia tu kwamba Yanga ameshinda 4-0 akafikiri ilikuwa mechi rahisi. La hasha, mechi ilikuwa ngumu, isipokuwa walichokikosa Dodoma Jiji ni uwezo wa kubadilisha nafasi walizojitengenezea ziwe mabao. Yanga leo hii waliendeleza kile ambacho kocha Miguel Gamondi ameibadilisha Yanga na kuifanya iwe more effective, iwe makini zaidi, iwe na ufanisi katika kutumia nafasi wanazozipata, hususan katika kupiga mashuti ya kulenga lango na pia kuweka mipira kimiani. Ni kwa sababu gani? Leo hii mpaka mechi inakamilika dakika 90, Dodoma Jiji walikuwa wamepiga mashuti 14, lakini katika hayo mashuti 14 waliopiga Dodoma Jiji, Ni mashuti 4 tu ndio yaliyolenga lango, ambayo ukiweka katika asilimia, kwa maana ya kujua ile kitu tunaita shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga lango, utagundua hapa utachukua 4 ambayo yalilenga lango, chini utaweka 14 waliopiga yote, zidisha kwa 100, utagundua ni around asilimia 28 tu ya shooting accuracy. Lakini Yanga hawakuhitaji kupiga mashuti mengi ya idadi hii waliopiga Dodoma ambayo ni 14. Yanga leo hii walipiga mashuti 11 tu, lakini katika 11 7 yamelenga lango, ambayo tukitafuta shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kulenga lango, utachukua 7, utaweka 11, zidisha kwa 100. Ukicalculate, ukikokotoa vizuri, hakika utapata ni around asilimia 64. Na huu ndio utofauti uliokuwapo baina ya Yanga na Dodoma Jiji leo hii, kwa sababu ni Dodoma Jiji ndio waliofika zaidi kwenye lango la Yanga kuliko namna ambavyo Yanga walifika kwenye lango la Dodoma Jiji. Ndio maana unaona 11 wamefika Yanga na kufanya majaribio ya kupiga mashuti, Dodoma Jiji wamefanya majaribio 14, matatu zaidi ya Yanga. Lakini ya kulenga lango wao 4, Yanga 7. Yanga wamezidi matatu katika kulenga lango. Halafu katika hayo yaliyolenga lango yote ya Yanga, 4 yakawa mabao, wakati Dodoma Jiji 4 yote waliopiga hawakupata bao. Huo ni utofauti mkubwa. Lakini kwa kukumbushia tu namna ambavyo Dodoma Jiji kwenye kikosi chao ambacho kilikuwa na golikipa Kalambo, alikuwepo beki mbili Fadhili Mwinyimvua, tatu Emmanuel Peter. Hiki ni kikosi imara, kikosi madhubuti cha kocha Mkenya Francis Baraza wa Dodoma Jiji. Katikati alikuwepo Augustine Nsata, alikuwa pamoja na Robinson Kamura, mchezaji ambaye ni wa kimataifa kutoka Kenya waliyemsajili wakati dirisha dogo. Katika viungo kulikuwepo na Rajab Habib Seif Mgalula, hakuwa peke yake, alikuwa na Mkenya Apollo Otieno Onyango kama viungo wawili wa ukabaji wakiwa na mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2. Halafu viungo watatu katikati alikuwepo Salmin Hoza, pembeni alikuwepo Hassan Mwaterema na upande mwingine alikuwepo Paul Peter. Wakati mshambuliaji kinara alikuwa ni Yasin Mgaza, kijana mfungaji mzuri sana kutoka visiwani Zanzibar. Lakini pamoja na kikosi cha wiki imara, bado Dodoma Jiji walijikuta wanapoteza nafasi kadhaa, mojawapo ikiwa ni katika dakika ya 7 tu ya mchezo, wakati Yasin Mgaza na Paul Peter walipotengeneza nafasi nzuri na kwenda kumkabili golikipa Abu Twalibu Msheri, lakini wakapoteza nafasi hii baada ya kupiga shuti iliyotoka nje. Lakini dakika ya 9 wakadhurika wao kwa bao lililofungwa na Clement Mzize Walid. Mzize alifunga kwa kichwa akitumia cross nzuri kutoka kwa Joycelo Malisa Mutambala, alianza kama beki mbili katika mechi ya leo ya Yanga. Lakini dakika ya 11 Dodoma Jiji wakapoteza nafasi nyingine ya kufunga. Safari hii alikuwa ni Apollo Otieno Onyango akiwa analikabili lango la Yanga, alipiga shuti ambalo lilipaa juu juu ya lango la Yanga na kupoteza fursa hii ya wao kupachika bao. Lakini dakika 23 wakakosa bao. Safari hii alikuwa ni Robinson Kamura, ilikuwa ni free kick ambayo alikuwa na fursa walau ya kulenga lango, lakini akapiga nje na hivyo kujikosesha fursa ya kufunga. Dakika ya 30 hii ndio ilikuwa kali zaidi. Salmin Hoza ilikuwa ni just a tap in, mpira wa kutegesha tu mguu ili uingie wavuni. Ulikuwa umetoka upande wa kushoto kwao katika kushambulia, upande wa kulia wa Yanga katika kuzuia, upande alikokuwa anacheza Kibwana Shomari mwanzoni mwa mechi. Lakini akiwa yeye karibu hatua mbili tu kutoka langoni, akiwa yeye na nyavu kuutegesha mguu, akapiga hewa, mpira ukampita, wakapoteza hii fursa katika dakika 30. Huyu alikuwa ni Salmin Hoza. Lakini dakika 40 Paul Peter akapoteza nafasi ya kufunga akiwa takriban yadi 3 tu kutoka lango la Yanga ambako alikuwepo golikipa Abu Talib Msheri. Yeye walao alipiga shuti kutoka umbali mfupi mno huu unaosema, lakini kwa mastaajabu ya wengi, labda asifiwe golikipa Abu Talib Msheri, maana kwa zile reflex actions mikono yake ikaucheza huo mpira na kuokoa na kufanya lisiwe bao bali kuwa kona. Lakini wakati tukimsifu Abu Talib Msheri, bila shaka lawama hawezi kuzikosa Paul Peter, kwa sababu kwa umbali aliokuwa hapo angepeleka pembeni tu kidogo ni bao, kwa sababu alikuwa ni karibu mno na lango, yadi 3 takriban kutoka langoni. Kwa hiyo unagundua ni nafasi ambazo alizipoteza kwa wingi sana. Huyu alikuwa ni Paul Peter. Dakika ya 46 Hassan Mwaterema mwanzoni kabisa mwa kipindi cha pili akakosa nafasi naye karibu na lango la Yanga akapiga nje. Hassan Mwaterema. Hizi ni baadhi tu ya nyakati hatarishi ambazo Dodoma Jiji walizipata hawakutumia vizuri. Lakini Yanga dakika ya 9 aliyofunga Mzize, Dakika ya 45 plus 3, yani dakika tatu za nyongeza za mwamuzi baada ya kufikia muda wa mapumziko, Stephane Aziz Ki akaangushwa katika eneo la 18. Matokeo yake akapiga penati yeye mwenyewe akafunga bao mojawapo kati ya mawili aliyofunga leo. Lakini dakika ya 50 Clement Mzize Walid, mpira wa shambulizi la kushtukiza, akakimbia vyema na kupiga cross na kupiga pasi nzuri Stephane Aziz Ki na kufunga bao la pili kwake na bao la tatu kwa Yanga. Dakika ya 78 Maxi Mpia Nzengeli akafunga bao safi kutokana na pasi nzuri kutoka kwa Joseph Gede ambaye yeye na Max waliingia dakika 76 na kwenda kuongeza kasi ya Yanga katika mashambulizi na kufunga bao hilo. Kwa hiyo utaona Yanga manake walifunga bao lingine katika dakika ya 50 kama nilivyotoka kueleza, na bao lingine katika dakika ya 78, na kisha kilichofuata baada ya hapo ni kosa kosa nyingi za Yanga ambazo mwisho wa siku ilikuwa ni goli lingine, ili lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Lile la dakika ya 50 lilifungwa na Stephane Aziz Ki kwa mara nyingine, Aziz Ki. Mwisho wa siku Yanga wakashinda 4-0. Mwisho wa siku Dodoma Jiji wakapiga ile mashuti natoka kueleza 11, amini 14, manne kilenga lango, Yanga mashuti 11. Lakini Yanga wakimiliki mpira kwa asilimia 61 dhidi ya 39 za Dodoma Jiji. Lakini Yanga walikuwa aggressive zaidi. Walikuwa wao mipira 50 kwa 50 wanaipigania wao. Ndio maana hata kwenye faulo ni Yanga ndio waliocheza faulo nyingi. Ilikuwa vipi? Leo ni kwa nini Yanga wameshinda na kwa nini Dodoma Jiji wamefungwa? Maelezo ni mafupi. Moja, ufanisi katika mipira ya mwisho. Yanga walikuwa makini zaidi katika kupiga mashuti ya kulenga lango, na ndiyo ambayo mwisho wa siku tunaona wamepiga mashuti machache kulinganisha na mashuti waliopiga Dodoma Jiji, lakini yakazaa mabao. Pili ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ndiyo, kwa sababu mwisho wa siku Yanga ingawa walipanga kikosi ambacho kilihusisha tunasema second string, wachezaji ambao huwa hawaanzi mara kwa mara, lakini ubora wao ulikuwa wa juu zaidi kulinganisha na mmoja mmoja wa Dodoma Jiji, na ndiyo maana nafasi walizozipata walizitumia kuliko ambavyo Dodoma Jiji walipata. Tatu ni juu ya Yanga kustick, kusimamia mpango kazi wa mechi wa Mwalimu Miguel Gamondi. Ndiyo aliwataka bila shaka wacheze kwa mpangilio, wakipasiana na sio kwenda hovyo hovyo. Walipitisha mpira kwenye njia wakitumia zaidi kiungo chao kwa kina pale ambapo alikuwa anacheza Jonas Mkude na wenzake, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji hususan viungo wa pembeni. Skudu Makudubela alianza, alikuwa akisumbua mno mabeki na hivyo wakati mwingine kuwavuruga mipangilio yao ya kiulinzi. Umbile la kiulinzi la Dodoma Jiji lilikuwa likiharibiwa mara kwa mara na kasi iliyokuwa ikiwezeshwa na Skudu Makudubela, ingawa mipira yake ya mwisho wakati mwingine ilikuwa na utata, haifiki kwa usahihi. Lakini Faridi Musa vivyo hivyo, alipoingia Maxi Mpia Nzengeli na Gede katika dakika 76 wakaongeza matatizo zaidi katika safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji na kufanya Yanga ifike mara nyingi zaidi. Lakini sababu nyingine tunaweza kusema ni za kisaikolojia, kwa maana kwamba Dodoma Jiji wanajiona wanacheza na Yanga, wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hivyo kutanguliwa kwa mabao pengine wanaona hapa ndo basi mechi imeisha. Kwa sababu vinginevyo mpango wa mwalimu Francis Baraza pamoja na msaidizi wake Liogope unaonekana dhahiri ulikuwa mzuri, na ndio maana walifanikiwa kufikia Yanga mara kwa mara kwa mipira yao direct, mipira moja kwa moja. Kilichoangusha ni watu wa mwisho waliokuwa wakipata ile dhamana ya kuweka mpira wavuni, ndio ambao wakutekeleza kwa usahihi. Mwisho wa siku Yanga wakapata mabao 4. Kwa maana hiyo matokeo ni Dodoma 0, Dodoma Jiji 0, Yanga 4. Matokeo yake Yanga sasa wametimiza mabao 64 katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu kabla ya mechi walikuwa wameshafunga mabao 60. Kwa hiyo mabao Yanga wamefikisha 64, mabao 64. Mabao ya kuruhusu yamebaki kuwa tunasema conceded goals yamebaki kuwa mabao 12 kwa sababu leo walikuwa na clean sheet. Lakini points walikuwa na points 71, sasa wana pointi 74. Maana yake wamezidi kuongeza pointi za ziada kutoka zile ambazo walilazimika kuzipata ili kujihakikishia wanatetea ubingwa wao wa tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazila. Bye bye.